Hatuwezi kukubali. Inakuwaje? Hata jeneza hatujaona, inakuwaje? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tunamtaka Dida yetu mtuletee. Tuone hata jeneza lake tuamini Dida kafa. Dida hajafa jamani, Dida hajafa. Hajafa, hatuwezi kuamini bila kuona jeneza lake. Tunataka tuone jeneza la Dida. Dida kazaliwa hapa, anakuwa mimi mwenyewe niko muda, yani mimi hata sielewi, nishachanganyikiwa, nishavuruga kwanza. Sijui mnaelewa? Jamani, hamjatutendea haki. Hata yule marehemu huko alipo, sidhani kama amependa kitu kama hicho, hajapenda kabisa. Tunamtaka Dida aje. Nimemaliza. Sijalewa, najitambua. Sijalewa jamani, kwanza mimi sinywi pombe, mimi ni Muislamu. Sijui mnaelewa? Tunamtaka Dida, tunamtaka Dida. Nimemaliza.
Bwana napendaga manyu leo nafanya
Kwamba wamekosea maandalizi.
Unajua, sikiliza nikwambie
Mngetuambia mapema, mngetuarifu mapema, tusije kuja huku, tungeelekea mzetu msikitini.
Hawajui mama
Mama yake mzazi kazikiwa hapo na msiba umefanyika hapo. Nani? Mama yake mzazi kakulia hapo.
Wani Shabani, mfuateni Manara.
Diva hajafa.
Tumtaki Manara, tunamtaka Dida.
Na Dida ndio
Hata tumuage hivi tu, bye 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 bye.
Leo amlete Dida aingie ndani atoke, twende makaburi tukazike. Mnamkimbilia Manara, Manara nani?
Manara ndo nani? Kafa hapa Manara.
Sio na nani hapa?
Nendeni kwa elini, nendeni.
Ni wote mashahidi, alikuwa mtu maswali hayo hawezi kuniuliza, lakini Dida alikuwa ananiuliza na ananiambia wewe ni content yangu. Kwa hiyo kwangu nimemfahamu kwa miaka mingi na nimepoteza rafiki, nimepoteza mtu ambaye sikumbuki kama ameshawahi kukaa kwenye redio akanisema ni vibaya hata mara moja. Always anazungumza mimi vitu positive, anazungumza juu yangu vitu vya maana na ananipenda.
Unalikumbuka hata swali moja ambalo kukuuliza ambalo mtangazaji mwingine hawezi kukuuliza na hakuwahi kupata nafasi hiyo?
Aliniuliza umeachana na mkeo mara ya mwisho interview yetu, nasikia umeachana na mkeo, mkeo kafuta Instagram picha zenu, kakuunfollow. Swali lile si rahisi kwa sababu lilikuwa ni jambo tu, na baadaye akanipigia akanambia, bwana, unajua mimi nilikuwa natafuta content, wewe content yangu, sasa na wewe nivumilie. Basi nikamvumilia. Na ni maswali mengi tu. Dida alikuwa ananiuliza kitu chochote kile, alikuwa hana uoga, alikuwa jasiri kusema kweli.
Brother Haji, kwenye andiko lako umeandika kwamba katika kukuita Dida hajawahi kukuita jina lako, alikuwa anaanza na neno kaka. Hii ina tafsiri kwamba kuna baadhi ya watu wengine huwa unahisi kama kuna namna wanapunguza heshima kwako, lakini kwake ilikuwepo siku zote.
Hapana, mimi naona kwa maana ya watangazaji 99% wananiheshimu, kwa sababu mimi ni mkongwe katika eneo la utangazaji. Nimeanza kutangaza mwaka 2001. Sasa nazungumzia 23 years, nikiwa mvulana mdogo kabisa. Nimekaa kwenye industry hii kwa miaka mingi. Hao kina Dida wote wamenikuta katika eneo hilo. Kwa hiyo na wengi waliopo huwezi kusema eti hawaniheshimu. Inawezekana wengine kuita Haji pia anaona ndio heshima zaidi kuliko kuita kaka. Kwa sababu anatengeneza, unajua wakati mwingine kumta mtu jina lake binafsi ni kuonyesha ukaribu. Mimi nafurahia zaidi nikiitwa Haji pengine kuliko hata Bugatti, ingawa hili ni trademark yangu, kwa sababu linaonyesha jina langu uhalisia nilopewa na wazazi wangu. Kwa hiyo Dida yeye tofauti yake ni kwamba aliamua kuanza kutumia neno kaka. Angalia interview zangu zote na yeye tumefanya interview hazipungui 30 40 toka amejiunga Wasafi. Hizo za Wasafi tu. Hakuna mahali amewahi kunitamkia Haji. Always akitamka kaka Haji. Na mimi ni mkubwa kwake kwa miaka michache, lakini ni mkubwa, mkubwa kwake.
Brother Haji, chochote ambacho utakikumbuka kuhusu Dida apart from hayo yote uliyoyazungumza mazuri?
Mcheshi anaijua kazi yake. Mcheshi anaijua kazi yake. Mara mwisho tulifanya kulikuwa na birthday ya dada yangu, ilikuwa wapi ile? Tumefanya kama mwaka mmoja, miaka miwili iliyo Esma nadhani kama mwaka mmoja. Yeye alikuwa MC pale siku ile. Yaani namna style yake UMC ya super kusema kweli. Alikuwa anaweza hii kazi ya utangazaji. Amezaliwa kwa mtangazaji. Yaani unajua kuna wengine wako katika utangazaji Ni kwa sababu by the way imetokea dharura, unaenda kupambana. Lakini Dida amezaliwa ili awe mtangazaji, anaijua taaluma na yuko sharp katika kutafuta story, yuko sharp. Siku moja alinijia nyumbani kwangu saa 4 usiku, nilikuwa niko Masaki, akaambia dada, kaka, nina kitu naomba tuongee, lakini hichi kitu kina hiki na hiki na hiki na hiki, kisikukwaze, kesho nitakupigia. Yani alinifuata nyumbani na kweli saa 5 si saa 6 kabla kipindi akanipigia, tukarekodi. Kwa hiyo kwangu nimempoteza rafiki, nimempoteza, na alikuwa akitupenda sisi familia yetu, alikuwa akitupenda sana, anatuzungumza positive. Kabla ndoa yetu alizungumza mengi mazuri kuhusu, alikuja kwenye sherehe yetu akashiriki kamilifu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo pain niliyoipata. Asante.
Kaka Haji, kwa kuwa kwa pao ulionayo, kwa kuwa ni mume wa Zailisa, labda ungemruhusu la Zailisa akazungumza kitu kimoja kwa ajili ya mume.
Hapana, mwanamke kwenye misiba hii si vizuri kutoa neno, au sio?
Pengine Haji, kwa kumalizia, ni pigo kiasi gani katika tasnia ya uandishi wa habari?
Hayo ndo nimeshazungumza, nimesema kwamba asanteni jamani, naombeni sasa mniruhusu.
Asante sana. Kwa namna moja au nyingine umekuja kwa ajili ya kuweza kuwafariji wafiwa. Tuanze tena huyu. Sawa. Hapo hapo. Bwana, kundi zima la wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava Mabantu wako hapa msibani kwenye msiba wa marehemu Dida Shaibu. Habari yenu kwanza na poleni kwa msiba.
Bana, Dar es Salaam, poleni wote kwa msiba. Msiba wetu wote.
Taarifa zilikujaje na jinsi ambavyo mmeguswa na msiba huu?
Kwa upande wangu mimi jana nilikuwa safarini, nafikiri narudi nyumbani ilikuwa mida kama saa 4 hivi, saa 4 saa 5 kasoro. Simu yangu ilikuwa imeisha chaji ila na nimewasha nikakutana na missed call za manager. Kwa hiyo kwenye kumrudia ndo ananipa taarifa ya kwamba Sister Dida hatupo naye tena. Alafu ukiangalia ni wiki mbili zilizopita nilikuwa nimetoka kuonana naye hapa pharmacy hapa ya Nakiete ile ya pale Mikocheni. Tukapiga stori mbili tatu, akawa anatupa hongera show yetu Wajerumani. Kwa tukaongea maneno matatu tukaachana. Kwa hiyo nilipopata taarifa kikweli, yani kaingia kwenye mitandao nikakuta ni kila mtu amepost, ilinichukua kweli. Yani ilinichukua kinoma jana siku nzima ilikuwa yani siko okay. Kwa hiyo nikawa nawasiliana na meneja kwamba kesho piga huo tulikuwa kuna sehemu inabidi twende, nikamwambia meneja kabla tujaenda ni kila sababu ya kufanyaje ya kufika kwanza msibani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, ndio mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo taarifa zimenikuta jana.
Pole sana. Na upande wako
Asante sana.
Mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani, kuna mtu akawa ameniambia kwamba ameona post kwamba dada yetu Dida ameaga dunia. Nikawa sijaamini, nikamwambia baba acha masiala, nikasema ngoja niingie katika page ya Wasafi, nikakuta pia bado hawajapost. Yaani bado ilikuwa inanitatiza, nikawa sasa nahangaika kwa sababu dada Dida ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatupenda sana, na the way tulivyokuaga kipindi tuko hapa Wasafi Festival, ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatuchukulia, wanatutreat kama sisi ni watoto wake. Hata tukikaa backstage ni mara nyingi sana waulize watoto walikuwa wanapenda sana kutuweka karibu. So ni msiba mzito kwetu, ni kitu ambacho kimetuuma sana, tumempoteza mtu muhimu, tumepoteza mkongwe katika tasnia yetu.
Sana yani.
So ni msiba wetu wote sisi wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
walikuwa na mchango gani kwenye safari yenu ya muziki?
Mfano kama kipindi ambacho ipo Times, kipindi hatujapata nafasi kama ambazo Mwenyezi Mungu sasa hivi kama kibali tulichopata sasa hivi, alikuwa anahakikisha kila tunapoachia nyimbo, haijalishi iwe ina kwa wengine iwe ina ukubwa gani, ila alikuwa anahitaji nyimbo yetu tutakayoachia tuweze kupata interview pale Times. Alikuwa anafanikisha hiyo na tulikuwa tunapata nafasi. And alipopata nafasi ya kuja Wasafi, sisi pia alhamdulillah tulikuwa tushapata nafasi. So ile tour ya kwanza ile ya Wasafi tumewasha kwenye watu wale, alituambia kwenye watu ambao nilipiga kula muwepo, mimi ni mmoja wapo. Kuna show tulikuwa tunasafiri, nakumbuka show ya kwanza per diem yetu si ilichelewa. Alitoa per diem yake, alitukabidhi sisi tuweze kufanya matumizi yetu ya show yetu ya kwanza. Na kipindi ambacho tunarudi, per diem yake alitoa kwa watu wote kwenye gari. Nakumbuka tulikuwa wasanii pamoja na watu wa media, kila mtu alikuwa amekabidhiwa pesa yake mpaka sisi, ila yeye pesa yake alitoa kwa watu wote. Anasema mimi pesa wote, yani yeye pesa alitoa hela yake.
Na tukala watu wote.
Kwa jamani, mimi pesa yangu nimeitoa family yake, kila mtu anunue ale anachojisikia. Kwa hiyo unaweza kujua ndiye alikuwa ni mtu aina gani.
Alikuwa anahakikisha kwenye show yetu yoyote, yani akisikia tu Mabantu tunataka tu perform, basi atahakikisha yupo backstage anaangalia show, na tukishuka lazima tupongeze, atukumbatie, atupongeze. So ndio maana msiba umetuchukua sana sana sana.
Mabantu watamkumbuka Dida kwa kipi?
Roho nzuri. Yani full stop, roho nzuri, alikuwa na roho nzuri, ana upendo sana sana sana.
sana sana
So mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye kwa muda mrefu au tuko labda rafiki ndani ya tasnia na nje ya tasnia, ila ndani ya tasnia alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye roho nzuri sana. Yani sehemu yote ambayo alikuwa pesa kwake haikuwa kipaumbele. Yani kwake alikuwa pesa ni kitu, yani sio kitu. Ndio maana kwa mifano nilikuonyesha hapo kwenye situation yote ilikuwa inahusiana na masuala ya pesa, alikuwa yani haichukulii pesa ni kitu. Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye roho nzuri sana na mtu mwenye upendo.
Neno lenu kwa msiba huu?
Atupendane, atupendane, tujue kesho yetu. Kwa hiyo upendo ni kila kitu, tupendane, pia tuombeane.
Mwaka unakwenda kupinduka, Mabantu bado tunaona mpo kimya msimu huu.
Nafikiri mengi anakuja na sasa hivi tupo kwenye msiba, ila inshallah panapo majaliwa mengi tu atakuja na watafurahia kama wanavyofurahia siku zote.